Na hauna document ambazo unaweza ukapresent kwa embassy yako ya Kenya kwa ile nchi ukapata msaada. So make sure that you have document with you before upande ndege. Na agent akikuzengua, akikupa tikiti na visa, haitoshi kumaanisha kwamba wewe uko safe kule unakoenda, because you don't know what you are going to get, you don't know where you are going, you don't know whom you are going to meet. Haujui chochote, ni wewe tu na tikiti yako pale na ile passport yako, haitakusaidia lolote. Get to have this information very clearly. So ladies and gentlemen, we do understand as the moment sasa tunavyoongea, jobs nyingi sana za ndani ya nyumba from Oman zimeanza kufunguka kiukweli, na hiyo basi ma agent wengi ambao wako 254 ambao ni Kenya wameanza kuchukulia advantage hizi kazi na kuanza kutaka kutumia madada zetu vibaya. Sasa nataka kukuletea story fulani ambayo kilimkuta dada yetu mmoja kutoka 254 hapo ni jana tu, ambapo alikuwa ametafutiwa tikiti, amepewa visa pia kunafanya kazi kama mtu ama kama kadama, lakini something else happened hapo, ndio ikabidi mimi niingilie katikati na kumkataza yule dada, nikamwambia usikubali kusafiri, ni afadhali urudi zako nyumbani, uendelee kuteseka pale nyumbani mpaka pale ambapo utasafiri ukiwa salama ama ukijua kule ambako unaenda ni salama salmini. So this is what happened. This lady bana alikuwa atafuta job, alikuwa atafuta job na alikuwa mwenyewe kwa akili yake alikuwa atafuta job za Qatar, lakini alipofika kule kwa yule agent, agent akamwambia kuna job ambazo ziko hapa na zinataka 20,000 peke yake ili uweze kusafiri zako Oman kama kazi ya ndani ya nyumba. Na kwa sababu msichana aliposikia Oman alijaribu kuuliza ushauri, ndiposa akafika mpaka akapatana na KG. So alipofika hapa, mimi nikamwambia Oman si kubaya, Oman ni kuzuri, na Oman hakuna zile shida nyingi ambazo kama Saudia watu wengi wanapitia. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya Oman na Saudia, but make sure that ukishaenda unaenda na document zako ambazo ni sahihi. So nikamuelezea, akaniuliza document gani ambazo kwake itakuwa sahihi ili aende akasurvive ndani ya Oman. Nikamwambia ni lazima yule mwajiri wako ambaye yataka kukupeleka kule Oman, yani yule bosi wa kule Oman, ni lazima akutumie a certain document ambayo itakuwezesha wewe kukuonyesha ile document ikuwa kama contract yako in a way that pale kwenye ile contract itakuwa imeandikwa kama unalipwa mshahara shilingi ngapi, yani ukienda kule utakuwa unalipwa mshahara shilingi ngapi, na utakuwa una off ama hauna off, utakuwa unafanya kazi miaka mingapi ndio urudi zako nyumbani, tikiti ya kwenda na kurudi wanakulipia ama wewe unajilipia ya kurudi, ama wanakulipia kwenda, ama wanakulipia zote mbili, ama wewe mwenyewe ndio unajilipia zote mbili. Na there are a lot of things in that contract ambazo zimeandikwa pale. Probation period yako ni ngapi, mshahara wako ambao unafaa kulipwa wewe kama kadama wewe ambao unafanya kazi ndani ya nyumba ni shilingi ngapi. So hizo documents zote ama hizo vitu zote zimeandikwa pale, ambayo hiyo pepa itaambatanishwa na pepa ya leba ambayo imetoka kwenye ofisi za leba ndani ya 254, that's ndani ya Kenya kama umetoka Kenya. So this lady akanielewa vizuri kabisa na kukaenda hivyo, akaambiwa afanye medical. Nakumbuka alifanya medical ya 15,000. Yes, alifanya medical ya 15,000, akafanya ile sijui corona vaccine ile pia akatengenezewa pia kwa almost 3000, mambo ya kuhongahonga mwajua. So akafanywa vitu zote, ma yellow books hayo, kila kitu kafanywa mpaka akamaliza. Akamtumia agent, agent akazuia ile passport yake, akamwambia acha tusubirie visa, within a week visa itakuwa ishatoka. Kama kweli nao pia kweli within a week visa ikatoka. Msichana akaitwa akaambiwa visa yako ishatoka na tikiti yako ishatoka, unasafiri baada ya siku 3. Yani alipewa zile document akaambiwa tayari tikiti imetoka, visa imetoka, after 3 days you're supposed to travel, ama after 3 days your flight is ready to take you to Oman. So the lady was okay na alikuwa sawa kabisa, hakuwa na shida, alikuwa na furaha, akaambia mume wake kwamba atakwenda zake nyumbani na nini na nini. So habari aliponifikia pia aliponielezea kwamba ameambiwa na agent ya kwamba after 3 days atakwenda, akanitumia ile tikiti, nikaona kweli tikiti ni genuine, nikaangalia visa nikaona kweli visa ni genuine. Nikaanza kumuuliza yule msichana makaratasi ya leba yako wapi? Makaratasi ya leba yako wapi? Amekupa? Hakunipa. Makaratasi ya embassy ambayo imetoka kule Oman yako wapi? Amekupa? Hakunipa. Umesign contract yoyote ya kwamba unaenda lipwa shilingi ngapi? Ama yasema mimi hakuniambia, ameniambia tu naenda lipwa 80 pesa, yani nalipwa 80 pesa ya Oman 80. So I was like okay, acha niulizie alafu I'll come back to you. So I decided to ask one of the person ambaye anafanya kazi kwa Oman yuko kwa offices sana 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 kusaidia wafanyaji kazi. After I have sent information there, nikaambiwa kwamba ni marufuku, get my point, ni marufuku mtu yoyote kusafiri ndani ya Oman Kusafiri ndani ya Oman kama hauna contract, kama haujapewa contract kutoka kwa embassy ya Kenya ambayo iko Oman, kama haujasign ile contract, na mwenye kuchukua ile contract kwenye hiyo embassy ni yule mwajiri wako ambaye yakupeleka wewe, lazima akachukua ile contract na yeye pia kule asign ya kwamba mimi nachukua msichana kutoka Kenya, akija nitakuwa namlipa shilingi ngapi, akija mimi ndo nitamfanyia hivi na hivi na hivi hivi na hivi, chakula nitamhudumia mimi ama atajihudumia. Kwenye ile contract aingiliane makubaliano kati yake yeye ambaye anakupeleka pamoja na ile serikali ya Kenya ama pamoja na embassy ambayo iko kule, ambayo itakutetea wewe ambaye unasafiri endapo kutakuwa na shida yoyote. So huyu msichana akanambia agent amemwambia atafanya vile ambavyo anaweza ili msichana aweze kupanda. Alipomuuliza lazima nipate hizi documents, akaambiwa ziko electrical generated. Hivyo ndo hiyo ndo msemo alitumia ya kwamba alimwambia tu they are electrical generated, sijui computer generated, something like that. So the lady was like, ameniambia iko hivi hivi, nikamwambia okay fine, wewe enda zako, alafu tutajua venye kutaenda. So I had planned to call someone from Oman ili ampokee huyu msichana ili ajue jinsi gani atakavyomsaidia before aende kwa mwajiri wake. But the good thing nitasema alhamdulillah, huyu msichana alipofika airport, immediately alipofika airport Kenya JKIA, kufika airport hivi immigration ikamsimamisha. Immigration kutoka pale airport ikamsimamisha, ikamwambia kwamba you must have a contract ama you must have some papers ama documents ambazo zimetoka kwa leba ya Kenya hapa, ofisi za leba ambazo zinakuonyesha wewe ya kwamba unasafiri kwenda fanya kazi Oman. Wewe hausafiri kule kwa visiting, you're not going there as a tourist, you're going there as a worker, as a laborer. So you have ama you must have document with you kutoka kwa leba. Aliponiambia hivyo nikamwambia msichana, I told you, nikamwambia nimekwambia. So msichana ilikuwa sasa ile ya kwamba ana lazima ampigie agent wake ili amuulize, because me I directed the lady, call your agent before upande ndege ama before ulazimishe kuingia. Madam immigration imekukataza kuingia wakati uko na visa, wakati uko na passport yako vizuri, uko medical fit, lakini immigration imekukataza kuingia, there's something. Call your agent and explain to your agent that umekatazwa kuingia kusafiri Oman na umekatazwa hapo hapo kwenu, si Oman, bado uko Kenya, umekatazwa kupanda ndege. Akampigia agent wake, na alipompigia agent wake, agent wake alimwambia kwamba nipe 20 minutes, kuna mtu nitaongea naye hapo, utapitishwa. So the lady was okay and she was happy kwa sababu aliambiwa kuna mtu atapitishwa, na after some few minutes, kama 5 minutes, msichana fulani alikuja kwa yule msichana, yani there's a certain woman ambaye alitembea mpaka yule msichana wetu ambaye tunadili naye ambaye atakwenda Oman, akamfuata pale pale airport JKIA na akamwambia, akamuongelesha yani kwa utaratibu, na akamwambia ukienda pale kwa ile migration pitia mtu fulani. Kwa sababu gani? It's like a deal. Sahii wamekula deal ya kwamba huyu msichana sahii kuna mtu pale afa aende akamuone ili ampitishe pale chini ya maji. Get the point, chini ya maji, bila kutumia sheria, bila kuonyesha document zozote, ampitishe chini ya maji. So the lady was like, alikuwa yuko sawa kwa sababu ameambiwa ni kama mchongo sasa, wakati ujue yeye amelipa 20,000 akapewa documents zake, kule amelipa tayari ile kazi 20,000. So msichana alipofika zake airport, alipofika zake kwa yule mtu ambaye anafaa ampitishe, kikweli yule mtu alikuwa yuko tayari kumpitisha, but the lady alipokuwa yuko kwenye ile line, ile queue ya kwenda kwa yule mtu, alinipigia simu kuniambia kwamba tushamaliza, nimeambiwa nipite kwa mtu fulani ama nimeambiwa niende kwa mtu fulani atanipitisha. Agent ameongea naye, ameniambia amehongana ili nipitishwe. Nikamwambia sasa wewe umehongana ili upite, agent anafanya hiyo yote ili yeye ile pesa yake aikule kwa amani. After wewe ushasafiri, agent na wewe story zake zimeisha. Je, wajua kule unakoenda? That is the question I asked this lady. Unajua kule ambako unaenda? Unajua yule ambaye unaenda onana naye? Unajua unaenda lipo shilingi ngapi? Unajua unaenda fanyishwa kazi gani? Unajua ile kazi ambayo unaifuata ni gani? So the lady was like, yeah, of course, yeah, wewe ni mkweli kwa sababu mimi niliambiwa nitaenda lipwa 30, nitaenda lipwa 80 kule. Nikamwambia utaenda lipwa 80. Do you know the agreement ambayo iko kati ya embassy ambayo iko kule Oman na wafanyaji kazi kutoka Kenya? Unajua analipwa ngapi? At the moment sasa hivi mfanyaji kazi kutoka Kenya akienda Oman analipwa almost 130, 140. You can ask those new guys ambao wako Oman sasa hivi, achana wale wa zamani, wale ambao ni wapi amesafiri about August, September huko, they are being paid 140. I don't know whether they are using dollars ama real, something like that in Oman. So I told this lady, don't risk, don't risk kabisa. Usiriske kwa sababu agent siku zote, and this is where I'm coming with my point ya kwamba siku zote agent atafanya juu chini ili wewe usafiri.
Ili mradi yeye apate zile pesa zako ambazo wewe unafaa ulipie ili ile safari iweze. Sasa wewe kama ni mjanja, kwa sababu I told this lady, let me finish hapa. I told this lady, go back home. Nimwambia msichana, rudi zako nyumbani, kwa sababu hiyo safari ni kama ina nuks na kule ambako unaenda hujui ni wapi, na una karatasi zozote za kusupport kuonyesha kwamba wewe unaenda kazini, na hata endapo utapatikana lolote kule, ile embassy ya Kenya ambayo iko kule haiwezi kukusaidia kwa sababu haina supporting documents za kuonyesha wewe umesaidika, yani unabebwa kivipi? I don't think if you understand, kwa sababu hata unaweza fika kule, ile mwajiri wako akasema kwamba I'm going to pay you 50 bob, yani shilingi 50, yani pesa 50 kule, kama ni riali 50 ama ni dola 50 ya kule, na hauna mahali kokote kujitetea, wala hakuna mtu yote ambaye utamripotia hiyo kesi because of what you don't have a contract with you. Unaweza fika kule ukaenda ukaambiwa unaosha nyoka. Yes, of course, naambia kuna wanyoka lazima waoshe. Utalalamika, uende ulalamike, upige simu nyumbani, sijui agent nisaidie. There's no document ya kuonyesha wewe umeambiwa uende ukaosha watoto au umeambiwa uende ukaoshe choo au umeambiwa uende ukapike au umeambiwa ukasafishe nyumba. There's no any contract with you ambayo inaonyesha hivyo. Wewe umeenda kule na agent, get to know that agent yeye amefanya juu chini ili upite pale airport, amehonga labda atahonga 3000 2000 ili uweze kupite. Na ukishapita ukipanda ndege tu hivi, yeye ashaosha mikono hivi, ashafuta namba yako na amekublock in a way that hawezi ukamcontact, hawezi, there's no way that you can go to this agent. Na ukitafuta hata simu nyingine umpigie, akijua ni wewe tu atakukatia simu. She's not going to help you or he's not going to help you at all, at all means. Madam yeye ushasafiri, ushapanda ndege, ameenda, yeye ashaosha mikono, amekuachia Mungu sasa huko, ujipange na shida zako. Ndio unafika kule unapata mtu anapiga simu, agent nisaidieni, Wakenya nisaidieni, nimekwama. Mwisho wa siku unashindwa kuelewa kwamba kile kitu ambacho I thank this lady because after kumwambia mimi achana na hiyo safari, rudi zako nyumbani, alinisikiza na karudi zake nyumbani na akachana ile safari. Lakini you can just imagine ya kwamba angekuwa yule msichana kwamba mimi nateseka huku, nimepata huu mwanya hapa nataka kusafiri, sio anambia nisiende, aende na nguvu. Akifika kule yamtokee ambayo yatamtokea, limtokee zito kule. Likishamtokea zito atajitetea kwa nani? We have seen a lot of videos of ladies crying who are in Oman at the moment, kama 2-3 videos ambazo nishazipublish hapa. Some of them they are pretending to cry in order to get that sympathy, kwa sababu labda ameenda kule ampata kazi ni nyingi, kazi ni kibao na wanataka kurudi zao nyumbani. So there are a lot of reasons ambazo wewe zinakufanya ni lazima ukuwe na contract. So my point of bringing this information for those, kwa sababu tunavyojua sahihi, sasa tunavyojua kazi za Oman zimefunguka kwa dada zetu, kazi za Oman zimefunguka kwa dada zetu, na the good thing ni kwamba Oman hakuna mateso yale ya kwamba tunaweza tukafananisha na Saudi, lakini there are some of them ambao wanaweza wakatumia tricks ili waweze akakufinyilia wewe kule akakuketie bila wewe kujisaidia kwa lolote. So the message that I go today to you is that make sure that you have a contract with you no matter the country you are traveling to, either ni Qatar, either ni Saudi, either ni Kuwait, either ni Lebanon, either ni Oman, nchi yoyote ya Uarabuni ambayo unasafiri kwenda fanya kazi, hakikisha kwamba uko na contract, hakikisha kwamba uko na pepa akutoka leba watu yule mwajiri wako ambaye anakusafirisha akusafirisha na pepa. That's why some of the time mimi wana na restrict sana watu kusafiri Dubai. Yani ni risk 50-50 sana kusafiri Dubai because at the moment tunajua ni ngumu sana mtu kupata working visa kwenda Dubai in a way that unaenda na visiting visa. Going with the visiting visa in a new country, going to look for work huwa ni ngumu sana kwa sababu iko 50-50. Huenda ukapata ama ukakosa. Ukipata alhamdulillah, unafaa ukwamilie kwa hiyo kazi, lakini ukileta ujanja ama ukileta ujinga ujinga, ujue kule hauna document ambazo zinaweza kusupport wewe na hauna document ambazo unaweza ukapresent kwa embassy yako ya Kenya kwa ile nchi ukapata msaada. So make sure that you have document with you before upande ndege. Na agent akikuzengua, akikupa tikiti na visa, haitoshi kumaanisha kwamba wewe uko safe kule unakoenda, because you don't know what you are going to get, you don't know where you are going, you don't know whom you are going to meet. Haujui chochote, ni wewe tu na tikiti yako pale na ile passport yako, haitakusaidia lolote. Get to have this information very clearly.
I think you guys are going to share this video ili tuzidi kuchanua watu wengi sana, kwa sababu najua watu wengi sana wamepotea kwenye huu mchezo. That's why you see some of the people wanaenda hata Saudia pia, unapata mtu ako na passport yake peke yake, akifika airport pale yule agent amewasiliana na mtu mwingine ambaye yuko pale airport, waongea, ambia mimi niko na wasichana wangu watatu hapo, hawana document za leba, lakini wapitishe tu, mimi nitakupa pesa fulani. Unapata immigration pale Kenya pia JKIA naye pia kwa sababu ametajua pesa na unajua Kenya ni chai, ni chai tu, anapitisha maskini. Akishapitisha wasichana watu kule anateseka. Tunaanza kulaumu embassy ya Kenya ambayo iko kule, lakini embassy ya Kenya haiwezi ikajua the exactly people ambao wako nao ndani ya nchi kama hizi. Kama wewe ukipitia leba na ukipata karatasi ya leba kutoka Kenya, embassy ya ile nchi ambayo unaenda watajua ya kwamba saa hii tarehe 25 ama saa hii tarehe 2 nchi ya Saudi Arabia ama nchi ya Oman ama nchi ya Qatar kumeingia Wakenya watatu. They'll know because they have that document. Lakini ukipitia njia ya mkato hawatatambua ya kwamba yuko kwenye ile nchi, and that's why in case of anything happens to you, ni wewe na Mungu wako na mama yako na agent wako. Utampigia agent hata kusaidia pia yeye, utatafuta msaada kwa Wakenya peke yake wa online. Na siku hizi Wakenya nao wamejanjaruka, it's 2025 sahii, kila mtu ana shida zake, kila mtu amebeba mizigo yake. So make sure that unajanjaruka, usibebe kifalafala kabisa. Make sure that unakuwa clever. This is 2025 and you guys ambao mna watch video zangu, make sure hino video mnaisambaza ili kila mtu go hapo kwa hiyo share hapo, bofya hiyo share, itakuletea kama ni copy ama ni ku share to the WhatsApp, eka kwa status hapo hiyo link, watu waone hiyo video ili wachangamke, ili wajue whatever is going on na wajitambue ya kwamba huu mchezo ambao maagent wanafanya ukomeshwe kwa haraka wepesi sana. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.